Ambayo tuliwapa ya siku 10. Kwa hiyo baada ya kurejea tayari program ya mechi ikawa imeshaanza, kwa hiyo hakuwa sehemu ya mchezo huu wa leo. Mchezo dhidi ya Tabora na michezo mingine tutegemee kuona. Ali Salim hakuwa sehemu ya mchezo. Ukiangalia mchezo wa leo, makipa ambao walikuwa sehemu ya mchezo alikuwa ni Aishi Manula, alikuwa ni pamoja na Abel Hussein. Yes. Kwa hiyo magolikipa kama mnafahamu tunao wengi, kwa hiyo wanaoingia kwenye program ya mchezo wanakuwa ni magolikipa wawili pekee.
Ainisha hapo kauli yako ya kwanza kwamba mmepata ushindi tena wa halali. Utufafanulie kidogo hapo, wa halali kia namna gani?
Kuna watu wamedhulumu jana na kuna watu wamedhulumiwa jana. Sasa sisi Simba Sports Club si watu wa dhuluma, hatuli mali za yatima. Kwa hiyo mchezo wa leo tumepata kagoli ketu kamoja kahalali, na ndio maana unamuona kila mwana Simba ana furaha na kutabasamu kwa sababu tumepata goli la halali, tumepata ushindi wa halali, na ndio maana tunasisitiza tena tumepata ushindi wa halali. Unawaona hata mashujaa wenyewe wamefungwa, lakini wameridhika kwa sababu wamefungwa kihalali. Sasa kuna watu wamedhulumu, kuna watu wamedhulumu jana, wamedhulumu vibaya vibaya, wamedhulumu mchana kweupe. Sasa Simba hatuna kariba hiyo, na ndio maana tunajivunia ushindi wetu huu, ni kwamba ni ushindi wa halali.
Aliyedhulumu jana ni nani? Na aliyedhulumiwa ni nani?
Aliyedhulumiwa ni Kagera Sugar, amedhulumiwa vibaya mno. Alafu kudhulumiwa nyumbani kwako inauma vibaya vibaya sana sana.
Amedhulumiwa na Yanga au amedhulumiwa na Marefa?
Mimi ninachojua Kagera Sugar amedhulumiwa. Sasa sijui na nani, sijui. Tusaidiane. Watanzania tuko milioni 60. Kwa hiyo kila mmoja atumie nafasi yake kumtafuta nani kamdhulumu Kagera Sugar. Lakini ninachofahamu mimi Kagera Sugar amedhulumiwa, yani inauma mno Kagera Sugar. Goli halali kabisa. Obrey Chola Chirwa mali ameiona imekuja, beki amebaki yuko huko peke yake na golikipa, alafu likawa sio goli. Kikweli jana nimelia mno, Nimelia, nimeumia mno kuona dhulma inatendeka mbele ya macho yangu.
Pole, pole sana.
Kwa hiyo kusema kweli, wale waliodhulumu sijui wanajisikiaje, na ni kwa sababu pengine wamezoea zoea, lakini kusema kweli ni lakini Simba Sports Club tumecheza kwa kiwango chetu, tumechukua ushindi au tunaondoka zetu hapa na migebuka pamoja na mawese, tunakwenda kuchanganya na asali ya Tabora, tunalamba tu.
Kwa hiyo mmefunga Mashujaa, kwa maana hiyo mmeondoka na samaki zao na dagaa zao kwenda nazo Tabora.
Mashujaa, mnaojua ule wimbo wa Mbosso ule anaimba kijiti, ye, kijiti.
Hatufahamu.
Ndio nakwambia sasa. Amekishikashika kimemchoma kijiti. Sasa Mashujaa amechomwa na kijiti cha Simba Sports Club. Kimoja tu amekishikashika kikamchoma kijiti.
Bwana Ahmed, tulipokuwa kule jukwaani na mashabiki wa Mashujaa, wapo ambao walikuwa wanasema kwamba Mzamiru Yassin mtoto wa nyumbani amerudi nyumbani, na tunaona hata vibe lake hapa amepita, lakini wanamshangilia sana.
Okay, tuelekea mchezo.
Una neno gani hasa kwa performance aliyoonyesha leo hii?
Wamerudi wengi nyumbani hapa. Amerudi Mzamiru Yassin na leo amekichafua vibaya mno. Amerudi hapa Kibu Dennis amefanya kazi balaa kubwa kweli kweli. Amerejea nyumbani hapa Selemani Matola Veron amefanya kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tumewarejesha nyumbani watoto wa Kigoma, na watoto wa Kigoma wamefanya kazi kubwa kuiheshimisha timu ya kazini kwao kwa maana ya Simba Sports Club. Na watu wa Kigoma tuwapongeze kwa love ambayo wanaionyesha kwa wachezaji wao, kwa mashujaa wao, na hatimaye wamewapa nguvu na kwenda kupata ushindi. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze na kuwashukuru mashabiki wa Simba hapa Kigoma. Wamefanya kazi kubwa ya kuipigania Simba na hatimaye tumepata ushindi. Na niliwaambia waachane na masuala ya uzalendo. Hakuna uzalendo kwenye mapenzi. Wao wasimame na timu yao ya Simba tupate ushindi. Kama ni masuala ya uzalendo, sijui hiyo timu ya Kigoma uzalendo wataisapoti Mashujaa kwenye mechi nyingine. Kuna mechi 30 katika ligi, toa mbili za Simba ambazo ikifika mechi ya Simba, mtu wa Kigoma achana na habari za Mashujaa, wewe kaa kwenye timu yako ya maisha.
Kaa kwenye timu yako ya mapenzi unayoipenda. Tunamshirikiana kwa pamoja, tunamdungua Mashujaa. Baada hapo tunarejea tena kwenye uzalendo wa Kigoma. Lakini mnyama anapokuja hapa hakuna swala la uzalendo, kila mtu anapambana na timu ya rohoni mwake. Na kweli watu wa Kigoma wamesimama na Simba yao mpaka Simba amepata ushindi. Huu ni ushindi wa pili mtawalia hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Tulishamnyoa mtu hapa kwenye fainali kijiti hicho hicho kimoja tu cha Mbosso, na leo kijiti kingine tena.
Huyo wa kwanza kumnyoa alikuwa nani?
Kumbuka wewe unaonekana wa zamani, kwa hiyo ulikuwepo 2021, ulikuwepo, kwa hiyo unajua nani tulimpelekea moto hapa kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Miaka ya
Nimesahau, tunaomba tukumbuke.
Ulikuwa ushazaliwa.
Semaji Ahmed Ally. Katika siku 10 zijazo kuanzia leo mna michezo minne kuanzia huu wa Mashujaa wa Tabora unayefuatia, mtacheza pia na Geita Gold na Azam Mzizima Dabi. Ni ratiba ngumu sana, ukiangalia ni takriban siku mbili mbili zimeachana. Nyie kama viongozi mmejipangaje kwa ratiba jinsi ilivyo?
Ya kiukweli ratiba ni ngumu, na bora ingekuwa mechi zenyewe ziko sehemu moja ama sehemu za karibu karibu. Kutoka Dar unakuja Kigoma, bali vibaya mno, umeona bwana, mwisho wa nchi. Ukichepuka, ukipiga tu hatua moja hapo umeingia zako Burundi, mbali mno, umeona bana. Tumekuja Kigoma. Baada ya Kigoma tunakwenda zetu Tabora, nako ni mbali mno. Tabora ni mbali sana, asikudanganye mtu, mbali mno. Simba Sports tunakwenda. Ukiangalia interval ni siku leo ni tarehe 3, mechi ni tarehe 6. Kwa hiyo kesho insha Allah chombo kinang'oa tarehe 4 hiyo. Tunafika Tabora usiku wa manane, umeona bana. Tukifika Tabora tunapumzika. Tarehe 5 ndio unafanya mazoezi. Tarehe 6 unaingia kwenye mechi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Ukimaliza hapo tarehe 6 hiyo unatakiwa urudi Dar es Salaam. Utembee kutoka Tabora mpaka Dodoma ukachukue ndege. Sisi ni watu wa kufly, ukachukue ndege pale tarehe ngapi hiyo? Tarehe 7. Unatembea pale. Unapanda ndege Dodoma tarehe 7. Tarehe 7 unafika Dar es Salaam. Tarehe 8 unafanya recovery, mazoezi ya mwisho. Tarehe 9 una Azam FC, ambaye hivi sasa Azam FC amekaa tu, umeona bana, kama anauza duka, anaisubiri Simba Sports Club. Haya, ukimaliza naye huyo tarehe 9 unanyanyuka tena kwenda Mwanza tarehe 12. Kwa hiyo ukimalizana na Azam tarehe 9, tarehe 10 unachukua mwewe unaingia zako Mwanza. Tarehe 11 unafanya training, tarehe 12 unacheza na Geita. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ratiba iko very tight. Lakini sisi ni wanajeshi, sisi ni wapambanaji, lazima tupambane katika mazingira hayo hayo. There is no excuse. Hakuna excuse ya aina yeyote ile. Tutapambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama zote hizi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tumeanza na Mashujaa, tutakwenda Tabora, tutakwenda Azam FC, tutakwenda Geita. Na hapa tuwaombe wanasimba wawe wastahimilivu na wavumilivu. Tutapiga pira lolote lile ili mradi tuchukue alama tatu. Yaani katika hizi mechi operation ni kuchukua alama tatu na sio urembo. Na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakwenda kuchukua alama zote 14.
Msemaji, mkanganyiko waliokuwa nao wana Simba kwa wakati wanajiandaa kusubiri.
Bana Agi Simba, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, pole kwa safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma, lakini pia hongera kwa kuifuata Simba yako na leo umeibuka na ushindi wa bao 1-0. Tuambie mchezo ulikuwa namna gani na unauzungumziaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Kikubwa ni pointi tatu na tumeweza kuzipata. Mechi haikuwa nyepesi, mechi ni ngumu na kwa kweli tunacheza na Mashujaa na wao walikuwa wanapambana ili waweze kupata ushindi mbele ya Simba. Unajua ukimfunga Simba tayari unapata credit kubwa. Kwa hiyo walikuwa wamepambana, lakini kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Simba tumeweza kupata ushindi na pointi tatu muhimu. Na hizo ndo ambazo sisi tumezifuata hapa. Nafikiri hatuangalii kwamba Simba inafunga magoli mangapi, inashinda ushindi wa namna gani, lakini kikubwa ni kwamba ni pointi tatu na tunachokiangalia sasa hivi ni ubingwa wa Tanzania, kwa sababu unaona wenzetu wanaanza kupunguza pointi, kwa hiyo na sisi tunapozidi kuzipata maana tayari tunaenda kufunika ile gap. Kwa hiyo kikubwa ni ushindi. Mechi ilikuwa ngumu, haikuwa nyepesi. Mashujaa wamepambana na Simba kwa kuonesha ukubwa wake tumeweza kupata ushindi. Hicho ndo kitu kikubwa kwetu.
Pamoja na hivyo, tunafahamu ugumu ambao upo kwa kucheza kati ya timu ambayo iko juu na timu ambayo iko chini kwenye msimamo. Leo hii njiani, labda mlikuwa mnaongea nini wakati wa kuja na?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ni kwamba wanacheza wachezaji 11 uwanjani, huku 11 na huku 11. Kama nilivyokuambia, Mashujaa wanataka kujionyesha kwamba wao wanaweza mbele ya timu kubwa, na mimi niseme tu nawapa credit, nawapongeza kwa sababu kwa kiasi kikubwa wameweza kupambana na wameweza kutufanya tumeweza kupata ushindi ambao ni mwembamba sana, lakini kikubwa ni ushindi, ila wao wamepambana kwa upande wao. Hatuangalii tunacheza na timu ya namna gani, hatuangalii wao ni wadogo wao ni wakubwa. Timu yoyote inafungwa. Tukiangalia hata mashindano ya AFCON unaona timu zile kubwa ndo zinazotolewa. Kwa hiyo timu yoyote inaweza kufungwa kwenye mashindano. Sisi tunachukulia tunacheza na Mashujaa, tunacheza na timu ambayo ipo kwenye ligi kuu na yenyewe inapambana. Kwa hiyo na sisi pia tunapambana ili tuweze kupata ushindi na wao wapate ushindi. Kwa hiyo kikubwa ni namna gani umejipanga na umepataje pointi. Kikubwa umepata pointi tatu mbele ya Mashujaa, haijalishi wao ni wadogo au ni timu ndogo, hiyo kwetu haijalishi. Tunayekutana naye mbele yetu sisi tunajua ni mkubwa, tunapambana naye. Hatuangalii huyu ni mdogo kaanza juzi kaanza kesho kutwa. Hapana, ukubwa kikubwa ni pointi tatu.
Sawa, pamoja na hivyo mnaelekea mkoani Tabora sasa kucheza dhidi ya Tabora United katika mchezo mwingine wa ugenini. Pamoja na hivyo bado kuna mechi nyingi ambazo zinafuatana katika mwezi huu wa pili. Matarajio yenu na matumaini yenu ni yapi?
Mi kikubwa nachokiona kwa Simba kuanzia kwa benchi la ufundi ni kuangalia nini ambacho tunatafuta, nini ambacho tunataka kwa msimu huu. Msimu huu Simba inataka ubingwa wa Tanzania. Ubingwa unaupataje? Kushinda mechi zako zote. Tunaenda kucheza na Tabora na hatuwadharau Tabora. Kama tulivyokuja kucheza na Mashujaa ndivyo ambavyo tunaenda kupambana na Tabora. Tunajua ni mechi ngumu, wako nyumbani kwao na wao wanatafuta ushindi. Na sisi tunatafuta ushindi pia, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa na timu ambayo ina uzoefu na mashindano haya, tutaenda kushinda kwenye mchezo huo. Sisi kila mechi kwetu ni fainali na tunatafuta pointi tatu kwenye kila game. Kwa hiyo Tabora aje Azam, akitoka Tabora atakuja Geita, akija wote, kikubwa Simba anatafuta pointi tatu kwa namna yoyote ile tuzipate pointi tatu, na ndicho ambacho tutaenda kufanya Tabora, tutaenda kufanya Mwanza.
Umeonaje usajili mpya mpaka sasa? Wamecheza mechi mbili, hii ya Mashujaa pia wamecheza. Wale washambuliaji unaozungumziaje?
Usajili ni mzuri na tumeona wachezaji ni wazuri. Leo tumemwona Fredi, tumembatiza kwa jina la Fredi Vunjabei. Fred, yeah, tumempa jina la Fredi Vunjabei. Tunamwona ni mchezaji mzuri anayekaa na mali, ni mchezaji ambaye anasumbua mabeki. Kwangu mimi Simba amepata kutoka Mugalu. Kutoka kipindi cha Mugalu, sasa hivi tumempata Mugalu mwingine. Kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye anapambana. Tukija kwa Jobe na yeye ni mchezaji mzuri, anapambana, anafight, anakimbia kila mahali, anatafuta mpira. Kwa hiyo hauwezi kuwa jaji kwa hizi mechi mbili. Tunaendelea kuwapa nafasi waendelee kupata muunganiko na wenzao, nafikiri watakuja kuwa wachezaji wazuri. Mpaka sasa hivi usajili wa dirisha dogo mimi kwangu nauona uko vizuri mpaka sasa, uko vizuri. Kikubwa tuendelee kuwapa mechi, waendelee kupata mechi nyingi za kucheza, na kikubwa kocha anafanya rotation. Kwa hiyo tunaamini kwamba watapata nafasi, watacheza na
Shukrani sana.
asante.
Awali yote kwa kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi. Target yetu tumetoka katika jiji la Dar es Salaam, tumekuja katika jiji la Tobias Andengenye. Tuko kwa Tobias Andengenye, mzee wangu wa Kurasini veterani, swaiba zake na kina Kevin Tasiwa Liama na kina Mgaza Kosei. Yeye ndio mkuu wa mkoa wa Kigoma. Nilimwambia kabisa, bwana mzee wangu Andengenye, mimi nakuja kukufunga. Ah, wewe unatambia tabia tu, Simba sio kuku, si manyati, mimi nakupiga. Ngambia sisi ndio Simba blaza. Kwa Mungu ametujalia tulichopata, kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Nikiwa balozi wa Grand Care Tanzania Limited, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Target ni kupata alama 12. Tumetoka hapa tayari, Mungu ametujalia tumepata alama 3. Tukitoka hapa tunakwenda Tabora, Mungu akitujalia tukipata alama 3 tunasogea Mwanza na Azam na tunamalizia na Geita. Tukipata alama zetu 12 kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, kwa kweli tutafarijika wana Simba. Ndio maana nachoambia wana Simba, dua na sala kila kitu. Mchezo wa mpira sio mchezo wa mchezo. Ukija na matokeo kutoka nyumbani kwako huko unakuja unazalilika. Hii ndio football. Kwa kweli nimefarijika kwa hicho nilichopata kakaangu, aliyokula amekula kakaangu. Ndio maana yake ukitaka kujua ugumu wa mashindano haya ya ligi ilipoanzia hapa. Aibu kaka, sisi hapa Mungu ametujalia hamna hata goli tuliofungwa, labda mwamuzi akajifanya kama hajaona. Kwa hiyo kwa kweli hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio football ilivyo. Kwa kweli nimefarijika kwa hichi nilichokipata, nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Bado na kimuemue kile cha kuendeleza safari yangu pasi na shaka na yote kakaangu. Niko fire, niko moto kwa kweli kakaangu.
Bwana, mmetoka Dar es Salaam, mmeleta utawala kwenye mkoa wa watu huku mbali kabisa kutokea Dar es Salaam. Labda leo pasi zilipigwa ngapi mzee wa pasi milioni?
Awali yote kwa yote, kwanza nashukuru sana wana Kigoma. Nashukuru sana wana Kigoma. Wazee wetu wa Kigoma wametupokea vizuri, tawi la Shomari Kapombe wameonyesha umoja wao wa Kigoma, tulikuwa nao, tuko nao pamoja. Tuna mzee wetu kwa kweli ameonyesha mahaba yake kwetu sisi Simba Sports, mzee Kaifu, kwa kweli tumefarijika, tumefurahi sana Papa Kaifu na wenzake wote, tumeona juhudi zao, msaada wao tulipo sisi mashabiki walikuwa wanatupa company kubwa sana. Tuko Kigoma kama vile tuko Dar es Salaam. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Kwa hiyo mchezo wa mpira leo nafikiri tumeona kipindi cha kwanza, unajua tulicheza mpira mzuri, kipindi cha pili hatukucheza vizuri, lakini baadaye alivyoingia chama mmoja, unajua Tanzania kuna chama alafu kuna chama cha Mapinduzi, ndio vilivyobakia hivyo hivyo yani. Yaani kwa Tanzania yetu kuna chama alafu kuna chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uingiaji wake akawa ametuliza bolu, akawa anaonyesha kwamba kule Afcon alikuwa ajenda kimchezo mchezo. Kwa kweli pasi leo hazikuwa nyingi sana, leo zilikuwa pasi milioni 250 tu kakaangu. Tena kipindi cha kwanza ndio zilipigwa. Sio nyingi sana. Sio nyingi sana.
Mmezoea pasi ngapi?
Tumezoea pasi milioni labda 500 mia ngapi, lakini leo pasi tupiga milioni 250 hazikuwa pasi nyingi kivile, na kama ulivyoona tumepiga pila migebuka pasi mawese kakangu. Tumeenjoy, tumefurahi.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki ambao walijitokeza leo hii katika uwanja huu wa Lake Tanganyika kuelekea mkoani Tabora, unawaambia nini mashabiki?
Kwanza nimefarijika sana, nimefarijika kweli, nimeona Simba Sports mikoa yote niliyotembea na Simba Sports kote nakokwenda Simba ndo wanakuwa wako wengi. Na furahi, naendelea kufarijika. Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Yaani kila nakokwenda Simba hapo, kila nakokwenda Simba hapo. Na kesho unajua tena mimi ni muumini wewe wala si nimepata pale Mama Teresa pale naingia kesho kama kawaida wa mtendaji Mama Teresa mchapa kazi kitu kama hivi. Nitashiriki kesho ibada kama kawaida, ramani yangu inaendelea kuwa pale pale miaka 11 na miezi 8 na Jumapili ya pili Mwenyezi Mungu akinijalia nikiamka salama. Awali yote kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa akili mimi kwa Simba Sports. Yani na enjoy kwa kweli, yani kakaangu. Na enjoy sana. Mashujaa kama ulivyoona. Hatukucheza na mashujaa peke yao.
Leo hii?
Hatukucheza na mashujaa peke yao. Mchezo wa mpira uko hadharani. Tulicheza na majirani zao, tulicheza na mashoga zao, tulicheza na baba zao wadogo.
Kwa maana Tabora.
Hiyo hatujaelewa. Nilichokuambia hatukucheza na mashujaa peke yao. Mpira ulikuwa mgumu, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia kwa dua za wana Kigoma, kwa dua za wana Simba Sports, kwa kweli nimefarijika. Mzee wa pasi milioni, sina mengi kivile kakangu, nimeenjoy, nimefurahi sana kakangu sana.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau miguu ya kuku kwa maana ndio inaobeba kitoweo kakangu.
Na tusidharau bajaji.
Au usidharau bajaji, ndege ya kufikishi nyumbani kakangu. Mshamba elewi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Mzaramo, hongera kwa ushindi, lakini pia utuambie mapokezi ya wanakigoma yalikuwaje na jinsi ambavyo unaona nyomi bado ni kubwa.
Kwanza tunashukuru kwa ushindi. Timu yetu imepambana na imepambana pakubwa, kwa sababu muhimu ilikuwa inatakiwa pointi tatu, na pointi tatu tunapata vipi? Tunatakiwa tupambane ili tuweze kupata pointi tatu. Tunashukuru mapokezi ya wanakigoma yalikuwa mazuri sana, ukiangalia mwenyekiti wa mkoa, lakini kina Papa Khaifu wamepambana kuhakikisha kuwaweka wanakigoma pamoja na kuja kuishangilia Simba yao. Wanakigoma leo uwanja wa Lake Tanganyika waliujaza kabisa, ulikuwa full house. Kwa hiyo hii ndio furaha ya timu kubwa inapokuja na kuweza kujaza uwanja namna hii. Lakini tunashukuru kama kawaida tulitaka kuipata pointi tatu, tunashukuru tumepata, kwa sababu tukiangalia hata jana umeona Ngedere kanywishwa chai Bukoba. Siku zote nasema Ngedere sio kwamba hataki chai pa kuipata, lakini kutokana na uhaba wa sukari jana akanywishwa chai nzuri tu karizika na akaamua kukaa kuona kwamba hichi alichokipata amestahili. Kwa hiyo Simba sasa tunasonga sehemu nyingine, tunacheza songa sehemu nyingine. Ndio maana jana baadhi ya watu mnaowaoji wale jamaa zetu wa Yanga ulikuwa unaona ndo wanarudi kule, mara sijui Chama hawawazungumzii mechi yao, wanamzungumzia Chama, sijui Chama mkubwa kuliko Simba, sijui Simba atapoteza na Mashujaa. Haya ndo tunasemaga kobwi na umoto midevu yokwaka, wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Wakati huo sasa tunahakikisha Simba tunakwenda mbali kuhakikisha kwamba tunawazidi pale walipokuwa.
Sawa bana, kikosi chenu tumeona rotation ya kikosi ikifanyika kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia leo wachezaji wale waliosajiliwa katika dirisha dogo wameanza wawili, Fredi pamoja na Babakari. Kwa upande wako performance ya timu kwa ujumla unaizungumziaje na matarajio yako ni yapi kuelekea mechi zijazo?
Sio hivyo tu. Simba usiwataje hao wawili, unataja kila mchezaji. Simba ina kikosi kipana, hatuwezi kunani. Si umewaona wale wenzetu kikosi chao kaukankuvae. Watakaoanza watakaoingia juu ya mshipa, kwa sababu tumeona jana hata walioingia hawajaweza kufanya chochote. Lakini Simba unaona nje, unamuona Luis Miquissone, unamwangalia Clatous Chota Chama, lakini unamwangalia kila mtu yuko nje ambaye unajua akiingia anakufanyia mambo mazuri. Kwa hiyo hii ndio Simba. Ukimwangalia Hussein Kazi sasa ameamua sasa kufanya kazi kweli. Ndio maana tunasema nyumbani kwa Chefondo, nyumbani kwa Inonga kuna kazi kwa ajili ya Hussein Kazi. Lakini ukimwangalia Baba Kasa, unaona sasa ile fitness yake aliyocheza Zanzibar ilikuwa low, lakini sasa leo imekuwa high. Tunaona kwamba anachukua mipira, anapeleka, anaenda kuiomba, anapiga pasi za kwenda mbele na nini, anapokonya mipira. Kwa hiyo sasa naona kocha wa fitness kashamweka sawa, sasa anakuja vizuri. Lakini uje kuangalia Kibu Dennis wakifanya mchezo kila siku watatulaumu kwa ubora wa wachezaji wetu na ubora wa Kibu Dennis na wengine. Ukiingia kwenye 18 wachezaji wanatakiwa wawe na heshima, la sivyo watasema kwamba Simba kila akicheza na timu anapata penati, wakati penati iko sehemu ya mchezo, kwa sababu akishafika wewe ukikaa naye mita 2 lazima akuchukue, na anapokuchukua wewe nyuma unachotakiwa ni kucheza rafu au muache wafunge. Kwa hiyo hicho ndio kitakachokuwa kutokea. Tunakwenda Tabora, wana Tabora watusubiri, Mzalamu Kalonga dikupatile Odina muombezi, kitakachomfika hakuna wa kumuombea.
Bwana, jana tumeona Inonga amefuzu kwenda hatua ya nusu finali ya kombe la AFCON. Hatujazungumzia kabisa hii, hatujaipa ukubwa kiasi kile Mzaramo. Hebu Inonga unamzungumzia?
Ujue mpira ni mchezo wa wazi, vitu viko wazi, huwezi kusema kwamba viko kwenye bakuli vimefunikwa, vitu viko wazi. Kwa hiyo inaonekana Inonga. Sasa sisi sio watu wa kusimulia sana kama wenzetu. Unajua wenzetu sisi mashokolo mageni, wangekuwa wao na wale wachambuzi wao wa mchongo kila siku wangekuwa wanaanza kuandika sijui yeye nani yeye nani, lakini Inonga anayoyafanya huko ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo na kila mtu anajua anayoyafanya huko ni makubwa. Akimaliza huko atakuja kimataifa, tukamkukusue Aseki, tuje kummalizia hapa Juaneng ili tuingie hatua ya robo finali, au tumwache yule ngedere asiyotaka chai. Lakini pa kuipata ndo mtihani.
Kumbe anaitaka.
Jiko atapata wapi? Sukari wapi? Ndio maana jana kanywishwa, kwa sababu sukari ilikuwa ipo ya kutosha.
Bwana, shukrani sana.
Mzaramo, kuna nafasi moja alikosa pale Freddy Michael. Nimeona clip nyingi watu wanaanza wanaipost hiyo tu amekosa, wanaanza kumshusha yani.
Fred ndo kwanza ana siku mbili, hata wiki moja ana, ndo kwanza ana mechi mbili.
Umeona? Kwa hiyo kama ana mechi mbili, lakini muangalie kukosa kwa goli, sisi hatulalamiki. Tunamwangalia Fredi anafanya nini. Tumecheza Chamazi FA, umemuona Fredi kachukua mali kaipiga pasi nzuri, lakini leo kapiga assist ngapi? Saido kakosa. Saido kakosa, hasemi Saido, lakini anasemwa yule mpya. Ukiona hivyo wanamuogopa, makubwa yanakuja, ya makubwa yanakuja. Fredi atakuja kufanya makubwa ambayo wana Simba wote watafurahi.
Kama ni woga umeanza mapema.
Yeah.
Ni woga mbona umeanza mapema?
Hakuna uoga, ndio maana lazima waogope.
Kama woga wanaogopa, wanamuogopa Fred.
Jana wamemchezesha yule mchezaji wao ambaye walikuwa wanatamba kwamba yuko vizuri, lakini umekaa umemwangalia Bwede aliyopiga kichwa cha offside na kichwa moja tu kimemgonga utosini kwenye kichogo, kimeenda ovyo kabisa, kipa kakidaka. Kwa hiyo tumeangalia mguu wake, hajapiga hata shuti moja lilolenga lango au iliyotoka nje. Kwa hiyo tumeangalia tukisema sisi katika usajili wao huwa wanasajili madunduka, lile nalo moja la dunduka, hamna kitu. Kama hiyo mikimbio ndo kama walioipata kwa Skudu Makudubela. Unakumbuka alienda mikimbio sijui 60, vibaskeli viwili, mwisho wa siku akavunja ungo akatolewa nje. Hana alichokifanya. Asante sana.
Ushindi goli moja kwa njia ya penati, na unaweza uka analyze vipi mchezo wa leo kati yenu na Mashujaa?
Ya, game haikuwa rahisi, game ni ngumu na siku zote hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi, lakini niwapongeze wachezaji, tulihitaji alama tatu na ndizo zilikuwa kwetu ni muhimu na tumezipata. Haijalishi tumezipata kwa namna gani, lakini tulihitaji tupate na alama tatu na tumezipata. Kwa hiyo tumetimiza yale ambayo tulihitaji kuja kufanya Kigoma.
Mmepata goli la penati. Nini hasa ambacho labda kiliwashinda kupata?